Karibu mtazamaji wa BMTV Tanzania. Taarifa tulizonazo ni kuhusu kiungo wa klabu ya Simba Mghana Benard Morrison. Leo yamemkuta mazito baada ya waajiri wake Simba Sports Club kumsimamisha klabuni hapo. Kwa andiko ambalo limetolewa jioni hii na uongozi wa klabu ya Simba limeeleza sababu na anachotakiwa kufanya Benard Morrison ili kuhakikisha swala lake linamalizika. Taarifa hiyo inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma. Klabu ya Simba imemsimamisha kwa muda mchezaji Benard Morrison hadi swala lake la kinidhamu litakapopatiwa ufumbuzi. Morrison amekuwa na tabia ya kutoka kambini bila ruhusa kinyume na taratibu. Mara ya mwisho Morrison alitoka kambini na uongozi wa benchi la ufundi ulimpa maelekezo kuwa asirejee kambini hapo mpaka atakapoonana na mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez. Hata hivyo, Morrison hakutii maagizo hayo, hivyo kuendelea kukaa nje ya kambi. Kufuatia kadhia hiyo, uongozi wa klabu umemsimamisha kwa muda na kumtaka atoe maelezo ya maandishi kwa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club, na akishindwa kufanya hivyo, hatua zaidi za kinidhamu zitachukuliwa. Imetolewa na mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Februari 4, 2021. Huyo ndo Benard Morrison, lakini na yeye pia kwenye ukurasa wake wa Instagram Morrison, hatuwezi kusema ilikuwa ni baada ya kupewa maelekezo hayo, lakini ameibuka na posti ambayo inasema kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja. Morrison akisema kuna kitu kikubwa kinakuja, hatujui ni kitu gani kitatokea. Je, atatii ambayo ameelekezwa na waajiri wake ama anataka kutimkia kwingine tena? Of course tunaamini kwamba wanasimba bado wanampenda Morrison, na haya huwa ni mambo mengine. Hata vikombe kwenye kabati havikosi kugongana mara kwa mara, na ili kurejeshana ni lazima taratibu zifuatwe. Tunaamini wakubwa Simba Sports Club watamrejea, watamrudi, watamdiscipline Morrison ili wamshepu wanavyotaka yeye aendelee kuwatumikia Msimbazi. Na ikumbuke kwamba mkataba wake unaendelea kuwa mwishoni mwishoni, na ndipo wakati pia watafakuri katika pande zote mbili. Hii hapa ni BMTV Tanzania. Umefanya vizuri sana kutufuatilia. Tafadhali tufuate Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la BMTV Tanzania.